Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana.
Yo, it's all about Cheka Awards. Hii ni Hot Cheka, ehe, ambapo sasa warembo na wale magentleman waliweza kuhudhuria hii hapa Cheka Awards kwa msisitizo mkubwa sana. Lakini tukianza na wale warembo ambao walipendeza na kufanya red carpet ionekane amazing zaidi na zaidi, kwa sababu walikuwa na usiku wa kufurahi, kucheka na kufurahishwa, na wale ambao walichukua tuzo walizidi kufurahi. So huyu ni Neila Manga. Neila Manga kama ambavyo umemuona, outfit on point kabisa, makeup ndo hii hapa, akikuonyesha kwa madaha kabisa jinsi gani ambavyo alipendeza, na gauni yake amazing nyeupe ndo ile pale ambayo designer akiwa ni Lucy Design TZ. Haya, tumempa mashavu na maua yake ya kutosha kabisa. So hii ni makeup ambayo imefanywa amazing sana, akiwa amependeza sana. Okay, na hapa ndipo ukumbini ambapo Neila aliweza kuchukua award yake ama tuzo kutoka Hot Cheka. Ambapo na hii ni outfit ambayo alivaa kipindi anapokea tuzo na kuchekesha kidogo. So hii ni outfit ambayo imetengenezwa kutoka JM International, ndio ambao amemtengenezea suit kali kabisa, na suit zake nyingi huwaga anatengeneza hapo. Kwa hiyo nyie ambao mnasema pengine hamko comfortable na mavazi ya suit, mwenzenu huyu hapa amependeza na mambo ya suit ya light blue hiyo hapo. So huyu hapo ni Neila Manga akiimba Girl on Fire, kwa sababu yeye anaamini yuko on fire na watu walihudhuria na event ilinoga sana. So nataka tumalizane na nani? Na Neila ambaye yeye aliweza kuchukua tuzo, na Coy Mzungu ndiye mtu ambaye alimkabidhisha tuzo hiyo kutoka kwenye Hot Cheka 2 Awards. Mambo ni moto, mambo ni fire. Na Neila kama Neila aliweza kufurahi na kutoa vichekesho viwili vitatu ambavyo vimezidi kumuonyesha kwamba yeye ni best female comedian. Haya, kwa mashabiki wa Neila ndio huyo hapo Neila akiwa akijionyesha kwamba anafurahia na akisema yuko salama, kwa sababu hiyo ndio nyimbo ambayo ilikuwa ikipigwa kwa muda huo. Haya, sasa nataka nikuonyeshe gauni yake kwa upande wa juu ilikuwaje. Ilikuwa nzuri, mapozi yamezingatiwa kama ambavyo unamuona, very cutesy, very amazing kabisa. Madamu huyo. Haya, Madam Neila huyo. Haya, alinoga kama ifuatavyo. Dress code ilikuwa ni nyeupe, na lakini watu wengine waliweza kuchanganya rangi zingine, lakini ndo mambo kama ambayo unayaona hayo. Watu hawawezi kufanana, kuna watu watachagua rangi zingine na wengine watachagua rangi ya dress code. Kwa hiyo huyo ndiyo Lucy Design na huyo ndiyo Neila ambaye ameliweza kulivaa hilo gauni ipasavyo kabisa. Amenoga, amenoga, amenoga tena. So tukiachana na Neila Manga, twende kwa mwanadada mwingine ambaye alikuwepo kwenye Hot Cheka Awards, ambaye huyu ni mpenzi wake Leonardo. Kwa wale ambao mlikuwa mjui, basi na kuonyesheni huyu mwenye red suit ni mpenzi wake Leonardo, ambapo huyu anaitwa Lucy. Haya, akiwa kwenye red suit, na huo ndio mwonekano wake kwenye usiku wa Hot Cheka Awards. Na hapa bibi na bwana Mr and Mrs wakiwa wamewakilisha kabisa vizuri kwenye usiku huo wa tuzo, ambapo mpenzi wake aliweza kunyakua tuzo. Kwa hiyo huyo hapo mwanadada mrembo kabisa akionyesha mambo ya styling kwenye upande wa Hot Cheka. Sio lazima uvae mabaluzo yale ya magauni magauni, unaweza ukavaa suit na bado ukaonekana classic na umekuja kwenye usiku wa tuzo. Mambo hayo. So haya, baada ya kumwangalia Lu, sasa twende kwa mwanadada mwingine ambaye alihudhuria usiku wa tuzo hizi, ambaye ni Jacinta Makwabe. Yeye aliweza kuvaa hiyo green hapo, dress fulani hivi amazing ambayo ilikuwa inamuonyesha baadhi ya maeneo, na watu wakasema kweli wewe ndio ulipendeza. Okay, na nyinyi mnaweza mkaona alipendeza. Lakini tunaye mwanadada Esther. Yep. Huyu ni Esther, nyinyi mnamjua kwa jina la Mama Chanja, lakini hilo ndio jina lake, na yeye pia alikuwepo kwenye usiku wa tuzo, na hivyo ndivyo ambavyo alivaa na kutupia. Alipendeza sana on white.
Mimi kwa binafsi nimependa outfit yake kwa sababu ni very stylish na sio mara nyingi wasichana wanavaa hizi nguo. Kwa hiyo yeye nimeona tu kwamba okay, umependeza Mama Chanja. Hukutaka mambo kuwa mengi, kutaka mambo ya miburulo, hutaka tu sketi yako amazing, viatu vyako amazing na koti kwa juu, au vipi? Haya, sasa huyo ni Mama Chanja na huo ndio ulikuwa muonekano. Lakini pia tunaye Asma, yes, Asma Jamida, Asma Majid, na yeye pia alikuwepo kwenye usiku wa tuzo. Huu ndio muonekano wa Asma, alipendeza sana, makeup safi, gauni ndio hiyo hapa ambayo unaiona ikiwa na mchanganyiko wa white na mambo mengine ambayo unaona glitter za kutosha, kung'ang'aa, kung'ara, yani amependeza. Lakini pia kapo mnaoipenda ndo hii bwana ya Coy Mzungu na Asma ikipiga picha ya pamoja. Wamependeza hawajapendeza? Sasa uende ukasome comments kwenye hii picha, he, utafurahi kabisa. Haya, huo ndio muonekano wa Asma na Coy Mzungu wakiwa wamependeza kabisa. Mambo ya Hot Cheka Awards ndo hayo, na mambo ya mionekano yamezingatiwa kweli kweli, watu wakijipigilia, wakionyesha mapose, yani wamejitahidi kwa kwenda mbele, yani kila mtu alikuwa anataka kuonekana vizuri, na ndio maana halisi ya usiku wa tuzo, watu wavae, wapendeze, wafurahi. Kwa hiyo huyo ndio Asma kama ambavyo umemuona kwenye mapose na picha tofauti tofauti. Alijua kuzipiga picha bwana, picha tu aliweza kuzipiga kwa kiwango kikubwa sana. So usiku huu bwana haukuwa tu wa wanawake, ni usiku ambao wanaume pia walikuwepo. So baada ya video hii hapa ya upande wa wanawake, nitakuletea pia upande wa wanaume na jinsi gani ambavyo waliweza kuvaa na kupendeza. So wewe enjoy hapa kipande hiki cha wanawake, lakini baada ya hapa nakuletea wanaume. Na usiache kusubscribe jamani, kwa sababu hii ndio channel yako pendwa sana ambayo inakuletea mambo yote ya fashion. Ehe, utayapata hapa kwetu sisi hapa. Haya, tukiendelea kumalizia na Asma, ehe, nakuletea mrembo mwingine ambaye na yeye aliweza kuhudhuria na kuonekana kwenye kamera za Hot Cheka Awards. Haya, Asma na mapozi yake yasiyokwisha, ehe, akijitahidi kuweka hapa kuweka pale, mwisho wa siku ndio maana akapata picha nyingi sana, na sisi tumempendelea na kumpakulia minyama, tumemletea vitu vyake vyote hapa. So huyu ni mwanadada mwingine ambaye aliweza kuhudhuria kwenye Cheka 2 Awards, Hot Cheka Awards. Kwa huyu hapa aliweza kutinga black, alikuwa simple, lakini ndio mambo kama ambavyo unayaona. Kinetineti kwa juu hicho vipi? Amazing. Haya, alipendeza na gauni yake ndio hiyo hapo akiwa kwenye all black. Haya, asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi.